Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ehe, ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Unajua kuna wakati wanawake wengi waga watamani kabisa kuwa na watoto, I mean kupata ujauzito, then waje wapate watoto, lakini kuna wakati huo unafika, wanawake wengi wanakuwa tayari kabisa kuwa na watoto. Sasa kwenye umri wa kuanzia miaka 30 hivi na kuendelea, wanawake wengi huwa wanatamani kuwa na watoto. Wema Isaac Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao right now naweza kusema anatamani sana kuwa na mtoto, lakini ndo hivyo, hali hairuhusu. Sasa kuna comment moja siku ya jana imesambaa sana mitandaoni, sio jana tu, hata leo. Ni comment ya Wema Isaac Sepetu akimjibu shabiki mmoja ambaye aliandika ujumbe ambao umemchoma na ukamuumiza sana Wema Isaac Sepetu. Huyo shabiki anaitwa Novo TZ. Aliandika ujumbe ufuatao, I mean Wema Sepetu alimjibu huyo shabiki baada ya kuandika maneno yafuatayo. Hayo maneno ni ya huruma kweli kweli. Kama wewe ni mrahisi au mwepesi wa kulia, basi tenga beseni hapo chini ili nitakapokuwa na kusomea machozi yamiminike huko. Wema Sepetu alianza kwa kumtag na kusema hivi: Novo TZ, sina jinsi mpenzi wangu, na sitakuwa mwanamke wa kwanza aliyekosa mtoto, na hata hivyo naridhika tu na kitendo cha kuwapenda watoto hata kama sina one to call my own. Yote ni mipango yake Allah, mimi ni mja wake tu, ila sio kwamba staki, natamani sana, but kama sio majaliwa yangu basi. Akika emoji za kuhuzunika. Alhamdulillah for everything. Usipende kunizungumzia kitu kinachoniuma ukajifanya you mean well, sijapenda. Akaweka emoji za kuhuzunika pia na kublock. So hajamwacha hivi hivi, au sidhani ameandika kwa huruma hivyo alafu atamwacha hivi hivi, so akamtia na kufuri, alimtia kufuri moja amazing. So huyu jamaa alimuumiza Wema Isaac Sepetu na akagusa penyewe kabisa sehemu ambayo Wema Sepetu anatamani right now kuitwa mama, lakini hali ndio hivyo hairuhusu, lakini huenda panapo majaliwa inshallah anaweza akapata ujauzito na kupata mtoto. Lakini olewa sasa Wema, olewa, then ndo mwendo huko katika ndoa, mfanye naniliu basi mtoto apatikane. Wakati wanawake wengine wakitamani watoto, kuna wanawake wengine huko mtaani wanatoa watoto. Yani dunia. Wakati wanawake wengine wakitamani kupata watoto hata tu kusingiziwa maskini, lakini huko mtaani kuna wanawake wanapata watoto wanawatupa, kuna wanawake wanapata watoto sijui wanawapeleka wapi, yani tumboni huko huko wanamuharibia huko huko mtoto. So jamani, ukipata mtoto usimtelekeze, mtunze mtoto, atakusaidia baadaye. Huwezi kujua mbeleni atakuwa nani. Anaweza akawa Middlesimba, anaweza akawa rais, anaweza akawa waziri, anaweza akawa mwimbaji mkubwa. So mtunze huyo mtoto ambaye unaye au yuko ndani ya tumbo lako, usimtoe, kwa sababu kulazimishwa kumpata ni wewe mwenyewe ulikuwa unaenda huko kunaniliu. Sasa hiyo comment bana, watu wengi sana imewaumiza. Miongoni mwa mastaa ambao imewaumiza ni Gigy Money. As you know, ni mzee wa kufunguka na amefunguka hapa baada ya hiyo comment kusambaa sana mitandaoni. Msikilize hapa mwanzo mwisho. Jina langu naitwa Middlesimba.
Everybody, I have a short announcement, short and fast one. Like, when it comes to these things, we have to be very, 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 very alright. Nina tangazo fupi, nitumie Kiswahili, I want to use my language. Nina tangazo fupi kwa watu wote ambao wananisupport, wasanii, ndugu zangu, watu maarufu namaanisha. Kwenye uthubutu wangu nimeandaa tour ambayo tour nitakuwa nina sponsor mmoja mpaka sasa hivi. Kama kuna sponsor yote hapo anataka kunisupport pia naweza. Na sponsor mmoja ambaye ni Swahili Freaks. Nina tour ambao ninatambulisha show yangu, reality show, I had to shoot my life, kwa sababu nimesikia watu wanapenda sana maisha yangu, watu wanapenda sana nikiwa naongea, watu wanapenda sana vituko vyangu, na naamini kuna vitu vingi mnavimiss ndani yangu. So na hii tu watu wanasemaga charity begins at home. I choose my city, I choose Mbeya, yani nipate kamwanga. Nimeona nichague Mbeya ili nikianzia nyumbani alisia kujamba haki ya Mungu, alafu hii tumbo linauma. Nimeona nianzie nyumbani kwa sababu mimi najamba, utasikia.
Kwa hiyo nimechagua Mbeya kwa sababu ni nyumbani. Alafu pia sisi Wanyakyusa tuna roho nzuri, tunasapotianaga. Pia wanasema ukitaka kuanza jambo zuri wakilipokea kwenu ugenini ni rahisi, right? Kwa hiyo nimezaliwa Dar, lakini nina kabila, nina ndugu tofauti na watu wanavyonichukulia, na baba, na kijiji, na kitongoji, na jimbo, na wajumbe. Yeah, napenda kuchukua nafasi hii pia ikiwezekana namwalika kwenye hafla yangu nimeandaa na nimejitahidi kwa sababu nimeomba support watu ambao wamejitokeza kunisupport na washukuru sana, ikiwemo msichana mrembo sexy Divana Lulu Diva, kuna Whozu, kuna Official Nai na boyfriend wake Moni. Actually kuna wengine wamenipa blessing kama Mario, japo wana kazi siku hiyo, kina Dulla Makabila siku wana kazi, but still naenda kufanya tour. Naenda kufanya tour. Naenda kufanya nini? Naenda kufanya tour. This thing is not easy. I never tried. Mimi nimezoea kuwa pia kwenye tour kama za kina Wasafi Festival, tuna support nini, lakini kitu cha kama tour hakina msaada tupu. Ni kitu ambacho tuna invest hela, na lengo langu kubwa ni kuweka ukaribu na mashabiki zangu, si pesa. Yeah, sio hela kama mnavyodhani, ni kuweka ukaribu na marafiki zangu, mashabiki zangu, kwa sababu sio kila maarufu anategemea mziki, sio kila maarufu anategemea movie. Kuna maarufu maisha yao ndo yanawalipa like me. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni reality life, but it came like a movie, it came like an episode. So guys, I'm sure you're gonna enjoy and I need your support. Sio support ya kunichamba na kunishushia mabomu right now, no. I need a pure love, support, prayers. Kwa sababu tour sio ndege. Tour we have to climb cars, we have to go through a lot. Wasanii wenu tuko wengi pia. Na yoyote anayehisi anaweza kunisaidia chochote, photographer, medias, kwa sababu nimeamua kuleta Kiki ni Gigi Tour sponsored by Swahili Freaks, kwa sababu sipendi kumnyenyekea mtu, sipendi kuomba hela, napenda kuomba kazi, napenda kuuza idea zangu, napenda kuuza maisha yangu, najiuza mimi. Yani it might be you take in different way, najiuza mimi in a way. Ni rahisi sana kumpa mtu aniangalie kuliko kumpa mtu anitumie. So you guys have to support me on this. As Gigy Money, as the lady you guys choose as a favorite number one artist, drama queen girl, baby girl, the realest one. If you're real, you deserve reality show. If you love my realness, you deserve to watch me. 'Cause you miss the other part of me. Mimi sio mkorofi sana, mimi sio mgomvi sana, mimi sio. Kuna part nyingi za mimi mnazikosa. Mimi ni mtu ambaye very very honest and humble. Na ni mtu ambaye na keep ujinga ila nikiuchoka pia nauchoka. So reality show yangu ina mahusiano, ina maisha, ina vitu vingi sana sana. Lakini kikubwa hapa natua kama uko Mbeya right now, nisubiri, naomba tukutane TIA. Afu sikio nimesikia ndugu zangu mtakuwa na bash, tuta down. Ila right now I'm trying to find someone like Singeli. Mnapendaga Singeli, so naomba post inayofuata mnikomentie nipambane na nani kati yao, kati ya Dulla Makabila au Mzee wa Bwax. Nani nipande naye dau? Niko tayari kumpata milioni 5 leo Gigy Money, ili mradi tu apie kwa ajili ya watu wangu wa Mbeya. I'm already get Lulu Diva. Lulu Diva mtoto expensive yule jamani. Lulu dada ana jeep. I pay artist who has a jeep. Oh, I beg. So this thing is wow. Thanks God. Nimefikia nusu ya safari yangu, ndio maana naweza hata kutangaza. Nimefikia nusu ya safari ni kuwalipa watu. So nusu ya safari kwa unapanda ndege. Eti mtu anamwambia Wema kuhusu mambo ya mtoto. Hivi wewe unamkomentia Wema sijui mbona uzai au hujazaa au si wewe una watoto wangapi? Na hata kama mwenzenu hajazaa, hivi unajua inaumaje kumwambia mtu ambaye anatamani mtoto azae wakati wali uwezo wa kufanya hicho kitu kwa muda huo hana? Mnataka afanyaje? Au Naongea nanyi kunguni. Nataka afanyaje? Eh? Afanyaje? Akizaa mnamlelea. Msicheke nyinyi. Yaani mimi nimesikia hasira kwa sababu mshika hii pombe. Kwa nini mumtukane mtu hajazaa? Mastaa waliokuwepo wangapi hawajazaa? Wangapi hawajazaa? Watu vizazi vyao mayai yao wanalia chipsi huko. Unakuja kumsema dada watu azae, azae, azae. Kashawaambia kama Mungu akimbariki atazaa. Wewe azae, azae, azae.
Watu wana wape.
Anazalia puani, umesikia kuzaa ni kamasi, anatoka mtoto eh?
Huyu anaandika "That is why I love Gigy."
Naomba nisomee hiyo comment nimjibu.
Anasema kwa sababu hivi ndio wanavyokupenda.
Ni kweli, ni bora tu anipende kwa sababu nyinyi kuna watu Mungu aliwapa wengine akawanyima. Kama unavyoona matajiri. Kama unavyosema Gigy wewe masikini ndo alowapa awape, kanipa mtoto upo. Na ndo Mungu akikupa hiki akupi chochote kingine. Si hivi mnaelewa? Mungu ameweka fungu saba, pata kosa. Sio saba ni mawili, kuna kupata na kukosa. Ukikosa shukuru Mungu. Aya, hana mtoto, unataka kaadapt. Afunge tumbo feki akuridhishe wewe kisa na comment.